Na mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji amezindua mpango ufadhili wa masomo ya chuo kikuu cha ufundi almaarufu TVET kwa wanafunzi waliokatiza masomo yao ya sekondari ili kuwapa fursa ya kupata ujuzi utakaowezesha kubuni nafasi ya kazi. Akizungumza wakati ufadhili huo wa fedha za CDF wa takriban shilingi milioni 1.7 kwa vikundi 67 vya kwanza katika chuo kikuu cha ufundi cha Manyatta, Mukunji alibainisha kuwa masomo ya kiufundi ni mojawapo ya nyanja chache sana zinazohakikisha uzalishaji wa mapato katika sekta ya ufundi. Mbunge wa Manyatta amesema mpango huo wa ufadhili wa masomo utaendelea kila mwaka ili kuhakikisha wanafunzi wengi zaidi walioacha shule kwa sababu mbalimbali wananufaika na kupewa fursa hizo kila zitakapojitokeza.
This college started in September 2021 with a population of 54 students. Those 54 students were basically from the community, and most of them are challenges of paying fees. Actually, some of them were not able to pay fees, and a few are to drop out because of lack of fees. Now, with the initiative from the area MP through the CDF, we have seen now that the enrollment is increasing because the issue of finances to do with the exam, with the fees is already sorted out by the CDF. Now, we hope in the future, the ones who have been sponsored by Mheshimiwa, they are not going to drop out because of school fees for the next 1 year or 2 years, because the area MP has promised to sponsor these people throughout their course until they finish.
Kazi ya hiyo program ni kwanza ni kufanya attraction ya watu wa Manyatta katika hii shule. Ya pili ni kuonyesha na kuempower skills zile zinahitajika katika job market kwa vijana wetu ambao miaka 2 inayokuja watakuwa wamekomaa kuenda nje na kufanya kazi. Na hiyo nasema yote ni line na ile maneno yenye inafanyika huku. Kwanza kabisa mnajua tunafanya a lot of construction katika Manyatta constituency. Katika Manyatta constituency tunajenga stadium mbili. Katika Manyatta constituency tunajenga karibu 40 kilometers za lami, na tunaongea maneno ya hii mwaka. Na katika Manyatta constituency bado tunapiga launch ya affordable housing. Mimi katika National Assembly niko katika committee ya housing. Na hiyo maneno yote itahitaji technical know-how ya vijana wetu ndio waweze kukua absorbed katika hizo kazi, badala hizo kazi zikuwe hazina watu wa kufanya, watu watoke nje.